Mashirika sio kwa serikali yakiwa sehemu ya kuchochea masuala ya uvunjifu wa amani, niwaambieni tu kwamba hakuna atakayebaki salama. Hata wao wenyewe wadau wa hilo shirika ambao wachochezi, manake na wao watakuwa hatarishi, kwa sababu amani ikitoweka, vita haichagui au migogoro haichagui aliyoko kwenye shirika na sio kwenye shirika, wote tutashughulikiwa na tutakuwa kwenye changamoto kubwa sana. Kushughulikiwa manake nini? Amani ikitoweka maanake ni kwamba tunagongana wenyewe kwa wenyewe, tunapigana wenyewe kwa wenyewe, hatuchagui mtu nani ambaye yupo kwenye shirika au nani hayupo kwenye shirika, aliyechochea na asiyechochea wote sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tusiwe na mashirika ambayo yanachochea uvunjifu wa amani. Lakini jambo lingine, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na mashirika, bado kuna changamoto mbalimbali ikiwemo kuwepo kwa watu wachache wasiokuwa waaminifu ambao wanazitumia NGOs kujinufaisha kwenye maslahi yao na maisha yao. Wanaandika maandiko, lakini pesa ikipatikana wanakwenda kuitumia na familia zao. Kwa hiyo hebu tujitahidi kuangalia kwamba mashirika yale yote ambayo yanakwenda kuandika maandiko, wanaletewa fedha, lakini zile fedha zinatumika kwa maslahi yao na familia zao. Kwa kweli naomba ofisi hii, najua upo hapa na wataalamu wote mko hapa, tuweze kushirikiana kwa karibu sana kwamba majambo haya ambayo ya kutumia fedha kinyume cha matakwa ya shirika ambayo mmeomba kwa wafadhili mbalimbali, jambo hilo kwa kweli tulifuatilie kwa karibu sana na tuweze kuchukua hatua kwa mashirika hayo ambayo yanapokea fedha lakini hawafanyi yale yaliyokusudiwa. Lakini pia kuna mashirika mengine yanahamasisha vitendo vya ushoga, kuna mashirika mengine yanahamasisha usagaji, kuna mashirika mengine kuhusisha na masuala ya siasa, lakini pia kuna mashirika mengine kutokuwa kuwasilisha taarifa za miradi ambayo wanatekeleza kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa haya yote ni vyema tukashirikiana kwa pamoja tuweze kuyakemea ili yasiwe sehemu ya kutuharibia mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa watu wastaarabu, hakuna mtu ambaye amekuwa sehemu ya changamoto katika mashirika haya tulionayo mpaka sasa. Na tumeona kwamba mashirikiano kati ya serikali na mashirika sio kwa serikali, tumeona mabadiliko makubwa kwenye jamii. Tumeona mabadiliko makubwa sana kwenye jamii. Watu wanajua, kwa mfano msaada wa kisheria. Wengi sasa hivi wanajua kwamba nini maana ya mirathi, namna gani upate mirathi yako na namna gani uweze kuipata kwa njia rahisi, na hii imesaidia kupitia msaada wa kisheria. Lakini pia jambo lingine, baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yamekosa uwazi na uwajibikaji katika maeneo yetu. Unatakiwa unatenda kazi yako na inajulikana. Umefanya kazi fulani, wasilisha taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkuu wa mkoa, na sisi tunakwenda kuzindua huo mradi, tunakwenda kuona mradi, tunakwenda kujiridhisha kwamba mradi huu umetekelezwa eneo la Itagana, mradi huu umetekelezwa Kyela, Mbarali, Rungwe, Busokelo. Tunaona kwamba huu mradi umetekelezwa. Tunataka tuone kwa macho, sio kwa kusikia. Maana yake ni kwamba kuna miradi mingine utakuta kwamba tumejenga choo, choo chenye hakionekani. Ukienda sehemu wanasema tumetumia milioni 200 kwenye mradi huu hapa. Ukienda kuangalia mradi haufanani na thamani ya fedha ambayo imetumika. Kwa hiyo tungetamani tuone miradi ambayo mmetekeleza, shughuli ambazo mmezifanya, mwambie mkuu wa wilaya atembelee, mkurugenzi atembelee, mkuu wa mkoa atembelee, lakini pia hata ofisi ya mkuu wa mkoa, baadhi ya maafisa wa vitengo hivyo waweze kutembelea shughuli ambazo mnazifanya ili serikali iweze kutambua. Mashirika sio kwa serikali ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mmetajwa mle kwenye ilani. Sasa kama umetajwa kwenye ilani, tunataka tujue mashirika ndani ya Mbeya tumekuwa na mashirika labda 413. Katika 413 basi mashirika haya yametekeleza miradi ifuatayo, na hiyo taarifa tuiweke kwenye database iwepo. Tutakaposoma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mkoa wa Mbeya, lazima tujue mashirika yamefanya kazi gani. Wote mwasilishe taarifa ili tukaseme kwamba mashirika sio kwa serikali ndani ya mkoa wa Mbeya yamefanya mambo 1 2 3 4 5, ili ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa tumeshajua kwamba kwenye mashirika sio kwa serikali tumetekeleza kwa kiwango gani, utendaji wao wa kazi ukoje, ili tuweze kuripoti kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho ndio tunatekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 2025. Sheria ya mashirika yasiyo kwa serikali namba 24 ya mwaka 2020 2002 kifungu cha 30 kinayataka mashirika yote Yasajiliwe kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa nyaraka zao za usajili, yaani katiba na cheti cha usajili. Umepanga kushughulika na masuala ya michezo, shughulika na michezo. Umepanga kushughulika na masuala ya elimu ya mpiga kura, kafanya elimu ya mpiga kura, kujiandikisha. Umepangiwa kwenda kufanya shughuli za kutoa misaada ya afya, katoe misaada ya afya. Sasa wewe umeambiwa ukatoe misaada ya afya, unaenda moja kwa moja kujishughulisha na masuala ya kwenda kutoa dawa za mifugo. Sasa matokeo yake likitokea tatizo, wanasema we mwongozo wako kwa mujibu wa cheti chako unataka kufanya shughuli gani? Au umeambiwa ukafanye kazi ya kujenga madarasa, kujenga nyumba za walimu, unakwenda kuhamasisha wananchi waende wakavunje kituo cha polisi, waende wakavamie kituo cha polisi. Sasa hiyo sio kazi ya hiyo NGO. Tutasoma miongozo. Umepangiwa kazi gani? Fanya kazi iliyokuleta. Ukifanya kazi ambazo hazikuhusu ndani ya mkoa huu wa Mbeya, tutakutimua. Ukweli tutakutimua. Na hiyo mjue kabisa kwamba tunawatimua, kwa sababu tusipofanya hivyo, kuna wengine wanakuja kufanya kazi zao tofauti kabisa na kazi ambazo zilizokuleta. Sasa hii sisi hatuwezi kuiona tukaifumbia macho.